Vifaranga vya kuku, zikiwemo ng'ombe mitamba na zikiwemo zile mbuzi zinazozaa mapacha. Wamepokea baraka za serikali ya CCM. Maji safi na salama oye! Umeme oye! Barabara nzuri oye! Mungu atupe nini Kilimanjaro? Tunawapenda, tunampenda Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana.
Nashukuru. Mbunge wa pili, dakika 2.
CCM oye! Ng'ara kinama ng'ara, ng'ara Kirima ng'ara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi mlioko jukwaani hapa, waheshimiwa wabunge wetu watarajiwa, kwa jina naitwa Esther Edwin Maleko, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Mama zangu mlionipa kura mimi leo kuitwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, ninawaomba sana, pamoja na changamoto zote mlizonazo, pamoja na yote ambayo mgombea mwenzangu amesema, tutashirikiana pamoja kuwasaidia ili muweze kupata mikopo mbalimbali ili muweze kujikwamua kiuchumi. Waziri Mkuu amesema kuna barabara, kuna miundombinu, lakini vitu vyote hivi vimefanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba msionje sumu, sumu haionjwi. Pigeni kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi, pigeni kura zenu kwa Dr. John Pombe Magufuli, kura zenu zote kwa Profesa Ndakidemi, lakini kura zote kwa madiwani wote wa kata 16 za jimbo hili la Moshi Vijijini. Lakini pamoja na hayo, kwenye kura hizo msisahau jimbo la Vunjo, ili sisi kama viongozi wenu tuweze kupitishwa. CCM oye! Kirima safi! Asanteni sana.
Tashukuru.
CCM oye! Kirima oye! Mgeni rasmi oye! Kina mama vigelegele kwa mgeni rasmi. Kina baba nguruma kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa jina naitwa Zuena Athumani Bushiri, ni mgombea mteule viti maalum ubunge. Ndugu zangu, kina mama, kina baba, natambua kwamba mengi yameongelewa. Tunachohitaji hapa ni maendeleo, na ili tuyapate maendeleo tunahitaji kura za CCM kwa umoja wetu wote, bila kuchagua wewe ni chama cha upinzani wala wewe huna chama. Tunachotaka ni maendeleo ya wananchi wote. Hatutakaa hata siku moja tupate maendeleo kutoka upinzani. Sasa hivi wengi tunatambua kazi zote alizozifanya rais wetu, sina haja ya kurudia. Mikopo iko wazi na mambo mengi yamefanyika, barabara viongozi wamesema. Nikirudia ni mambo ambayo mnayatambua wote. Tunaombeni kura kwa Chama cha Mapinduzi, mafiga matatu, kuanzia ngazi ya udiwani, wabunge pamoja na rais wetu. Tunaomba Kilimanjaro tubadilike sasa hivi. Tunataka tujenge imani kwa rais wetu kwamba sasa hivi Kilimanjaro tumebadilika. Majimbo yote tuhakikishe tunaleta kura za Chama cha Mapinduzi. Madiwani kata zote tuhakikishe tunapigia Chama cha Mapinduzi. Rais wetu apate kura mpaka zifurike. Baada ya kusema hayo, sina mengi, niwatakieni kila la heri. Tarehe 28 mkafanye kweli. Asanteni sana.
Tunashukuru sana. Sasa nimlete mbunge Amwombee mbunge mwenzake kura, naye si mwingine Dr. Mollel kutoka Siha, dakika mbili tu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu Chama cha Mapinduzi, wananchi walioko hapa mbele, niliwahi hapa, wameniambia wao wanajua hesabu na wameona vizuri, wanamjua Rais John Pombe Magufuli ambaye amejenga zahanati 400, vituo vya afya 498 kama ulivyosema, ambaye kwa miaka hii mitano amejenga hospitali za wilaya 99. Kwa miaka hii mitano amejenga hospitali za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda zinazofanana na KCMC zaidi ya 5. Wakimlinganisha na Tundu Lissu ambaye chama chake kimepewa kodi zenu zaidi ya bilioni 13 hazionekani zilizo, anapita kwa wananchi kuomba pesa kwa ajili ya kuweka mafuta gari kupenga kampeni. Hawako tayari kumpa urais. Wananchi hawa wanajua aina ya rais ambaye kwa miaka 20 reli ilikuwa haijawahi kukanyaga kwenye mkoa wa Kilimanjaro, treni haijawahi kuonekana. Rais John Pombe Magufuli kwa miaka hii mitano amehakikisha treni imekanyaga mkoa wa Kilimanjaro na imevuka imeenda mkoa wa Arusha. Wamesema hata yule Membe wanamjua ambaye ameporomoka na ameshuka sana kutoka kuteuliwa na amiri jeshi mkuu wa Tanzania kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, leo anateuliwa na ndugu Zitto. Wanasema, wameniambia wananchi hawa wanampa Profesa Ndakidemi kalamu na karatasi na watampeleka bungeni wakati Tundu Lissu atakapokuwa nyumbani akamfundishe Tundu Lissu maana ya kuwekeza kwa wananchi. Profesa Ndakidemi akamwambia Tundu Lissu wilaya ya Siha imepelekwa lami ya thamani ya bilioni 52. Wananchi wa Ngare Nairobi kule Siha na Ndume walikuwa wanalipa nauli shilingi 2000, sasa wanalipa shilingi 1000. Fedha zinabaki mfukoni mwa wananchi wa Siha, zinaenda kuboresha lishe nyumbani. Anaenda kuwaambia kwamba wananchi wa Siha na wa Kilimanjaro, treni ilikuwa haifiki Kilimanjaro, sasa treni inaenda kufika Kilimanjaro, na thamani ya sementi na bei ya sementi na bidhaa zingine inaenda kushuka, fedha zinabaki mfukoni mwa watu wa Tanzania. Hiyo ndio kuwekeza kwa watu, sio kuwekeza kwa vitu. Asanteni sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Huyu ni Naibu Waziri wa Afya wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni miongoni mwa waliokuwa wameonja sumu. Amekaa huko ameangalia atawaachia nini watu wake, akaamua kurudi na anachapa kazi sasa, naibu waziri wa afya. Tunashukuru kwa maneno yako. Sasa nimlete kwenu Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka mkoa wa Kilimanjaro na ni mbunge mtarajiwa kwenye jimbo la Mwanga, Mheshimiwa Joseph Ndedayo.
Moshi Vijijini hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu, kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kuwa na sisi leo, na tunakupongeza kwamba wananchi wa Ruangwa wameona kwa karibu zaidi kazi zako unazozifanya wakakupitisha bila kupingwa. Hongera na asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wananchi wote wa hapa Kirima na jimbo hili la Moshi Vijijini, leo hii kama Adam na Hawa wangepata bahati ya kurudishwa bustani ya Eden baada ya kuona mahangaiko yote ya duniani, kuzaa kwa uchungu na kuotewa michongoma mgongoni, halafu yule nyoka akaja tena kuwadanganya, nina hakika wasingekubali. Mlidanganywa kidogo, Lakini sasa mmeujua ukweli, kwa hiyo ninaamini kwamba mtakwenda sawa sawa. Ninawaomba sana kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nayewakilisha mkoa huu, mliniamini mkanipa kazi hiyo. Nimeiona Kilimanjaro, Kilimanjaro imebadilika, naamini hata ninyi mmebadilika. Ninaomba kura zote kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ninaomba kura zote kwa Profesa Ndakidemi na madiwani wetu wa CCM ili yale yote yaliyozungumzwa hapa na mengine mengi yaweze kuwafikia bila mahangaiko, bila shida yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyezi Mungu awabariki sana. Siku ile ya tarehe 28 muamke salama na mfanye kweli. Asanteni sana.
CCM oye! Ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna taratibu zetu za kumpata mgombea ubunge, na wilaya hii kwenye taratibu zao zote tulipata kundi la makada mahiri wazuri wachapa kazi 40, lakini mwisho lazima tumpate mmoja. Nataka nilete watu wawili kwa niaba ya wengine wote waliobaki waje watoe ushuhuda wa namna watakavyoweza kuchapa kazi pamoja na profesa ili waweze kupata ushindi. Nao si wengine, aje Mheshimiwa Deo Mushi pamoja na Mheshimiwa Morris Makoi, mje hapa ili ni chama kilichokomaa kinachojenga viongozi. Hawa wote, njoo kamanda, hawa wote na wale wengine wote 40 wana uwezo, wanaweza kazi. Nataka niwaambie hawa wote wanachagulika, lakini hawa wote wanateulika. Narudia tena mnielewe, hawa wote hawa na wale wengine wote hawa wana uwezo, wanachapa kazi, ni makada. Lakini uzuri wa hawa ni kwamba kwanza wanachagulika, yaani wakisimama mahali kura zinajaa, lakini kwa kuwa anatakiwa mmoja ndio tumempata profesa, lakini sio shida, hawa wote pia wanateulika. Sasa nataka kuonyesha mshikamano walionao. Karibu sana, karibu.
CCM oye! Kibosho Kilima safi! Waziri Mkuu bomba! Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu nichomekee kidogo hapa, nachomekea. Hawa watu wa Kibosho niliwahi kuambia kwamba wewe ni mshikaji wangu, hawakuelewa. Sasa mmeona, piga makofi tafadhali. CCM safi! Nipende kusema yafuatayo na niyaseme, muyasikilize kwa makini. Wana CCM tulienda kwenye mchuano wa ndani ya chama. Hayo yanatuhusu sisi ndani ya CCM. Sawa sawa jamani. Baada ya kutoka kwenye mchuano, nyinyi mnafahamu, wengine mlikuwa na mioyo mnasema pengine na Kadeo katakuwa kabunge. Hapana, mbunge wetu ni Profesa Ndakidemi kwa maoni ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi tafadhali. Sasa nyinyi msije mkaniharibia, mkaanza kuleta mambo yenu ya kuchanganya changanya kura hapa, mkanyima uteuzi. Mmesikia ngoma hiyo? Mmesikia ngoma hiyo? Mmesikia? CCM safi! CCM bomba! Magufuli safi! Mama Samia Suluhu safi! Na waziri mkuu mnamuonaje?
Unanisikia? Naogopa mimi kuongea wewe.
Waziri mkuu, napenda nikuambie watu hawa wa Kibosho, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilitumika vibaya, ni katika wale watu walionja sumu. Sasa mimi leo naomba niwaombe msamaha kwamba sitarudia tena. Kuna watu wawili.
Naam, huyo alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM ambaye pia ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuwa Kilima Kibosho hapo mkoani Kilimanjaro. Na sasa tujiunge moja kwa moja wilayani Kisesa, wilayani Magu hapo Kisesa ambapo yupo mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. John Pombe.